Sasa baada ya ule mchezo wao dhidi ya Sfaxien ya Tunisia, ilitokea vurugu, taharuki na sintofahamu kiasi ambacho jeshi la polisi liliandika barua na waziri mwenye dhamana Palamagamba Kabudi akaandika barua akaielekeza klabu ya Simba kupitia TFF, Simba walipe. Sasa Simba na wenyewe wakaja wakajibu barua kutoka kwa CEO wao ambaye ni CEO Zubeda Hassan Sakuru, na
Zubeda?
CEO wa Simba ni Zubeda Hassan Sakuru, ndio CEO mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, ni mwanamke.
Zubeda ni mwanamke yani?
Hivi si alikuwa ni makamu, ni nani,
Aha.
Kaimu.
caretaker?
Sasa mambo ya kaimu mpaka leo tunaambiwa Hemed Suleiman Morocco ni kaimu kocha mkuu.
Ah, sasa bado hajathibitisha kama ni ndo CEO.
Sasa sawa ni lakini ndio kaimu, lakini ndio CEO wa Simba, lakini ndio CEO wa Simba.
Bado ni CEO wa muda. Ni kaimu CEO.
Sasa kila wakati huwezi kuwa unasema kaimu kaimu, yeye unasema CEO.
Kaimu huwezi kusema si. Hata kocha wa Stars unasema Selemani Morocco, Hemed Suleiman Morocco.
Sasa Morocco utasema kocha wa timu ya taifa kaimu?
Wewe kila siku unasema kaimu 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 kaimu, vipi bana?
Kaimu.
Hapana.
Hapana.
Ni kaimu kwa sababu
Kwa mfano associate professor, huwezi kila wakati unasema associate.
Hapana. Associate huwezi.
Unamwita tu professor.
Profesa Peter vipi bana, unataka ukae kizamani?
no, ngoja.
Wewe muda wote kaimu kaimu.
Ngoja, iko hivi Makoa.
Ndio.
Mamlaka zinazokupa nafasi, si ndio? Ndio zinakutengea, inakupa kitengo, si ndio? Huyu ni makamu, ni nani, kaimu, si ndio?
Kaimu.
Ni kaimu CEO.
Ambaye sasa ambaye original yake ni nani sasa kama yeye ni kaimu?
Nafasi anaikaimu si mwenyewe hayupo.
Sikiliza
Ngoja basi kwanza.
Sasa mwenyewe ni nani?
Peter, wewe unataka kuleta ubishi tu, ni kwamba katika officially, yani kitaalamu huyu ni kaimu CEO.
Tutajie mwenyewe.
Lakini katika matumizi ya kawaida, maisha ya kawaida,
Yeye ndio mtendaji.
Unajua bado anasoma
huwezi kuwa unarifaa kila wakati kaimu kaimu, hapa ndio CEO.
CEO. Sasa ngoja sikizeni niwaambie Peter, barua inasema hivi, utaona mwisho utaona hiyo barua ilivyoandikwa.
yule.
Bana, klabu ya Simba inapenda kutoa taarifa kwa umma kuwa tarehe 15 ya mwezi Disemba 2024 katika mchezo wake wa hatua ya makundi wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia katika uwanja wa Benjamin Mkapa zilizuka ghasia zilizosababishwa na timu pinzani licha ya kupokelewa na kupewa ushirikiano mkubwa wa maandalizi na wao kusifia mapokezi tuliyowapa na ukarimu tuliowaonyesha. Mara baada ya mchezo kumalizika, wachezaji, benchi la ufundi la CS Sfaxien pamoja na viongozi wake walivamia uwanja na kuanza kushambulia waamuzi, kitendo ambacho kilifanya wahudumu wa mechi stewards wale pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama yani polisi kusaidia kuwaokoa waamuzi hao ili kuwatoa uwanjani. Sasa klabu yetu haikubaliani na vurugu wala uharibifu wa miundombinu katika michezo ama katika mchezo, hivyo tunaomba kuwakumbusha mashabiki wetu kuendelea kuwa wakomavu wa kimichezo na kutulia pale ambapo timu pinzani inapofanya fujo ya magasi. Yaani nyinyi kweni maroboti, hata kama mnapigwa ndivyo mnavyohusiwa, hivyo kuwa wakomavu. Sasa Simba itashirikiana na vyombo vya uchunguzi na mamlaka kufanya tathmini ya uharibifu uliotokea katika kadhia hii, na tutaendelea kuwa na klabu yenye kusimamia misingi, taratibu za sheria zilizowekwa kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania. Simba Sports Club imeshiriki mara nyingi katika michuano ya kimataifa na kupelekewa kupewa hata tuzo ya mashabiki bora katika mashindano ya ligi Afrika ama African Football League mwaka 2023. Sasa wakati hayo yakiendelea, wanaendelea kusema aidha, tumepokea maelekezo ya serikali na tunaliandikia shirikisho la soka barani Afrika CAF juu ya kadhia hii kubwa iliyosababishwa na timu ya CS Sfaxien, ambapo imekuwa ni kinara wa matukio yasiyo ya kimichezo, kwani nchini Tunisia viongozi wao walidhalilisha waamuzi kupelekea kufungiwa maisha kushiriki katika matukio ya mpira wa miguu, kufungiwa mara kadhaa, kucheza bila mashabiki na kutozwa hata fine. Tukio Tukio walilolifanya dhidi ya waamuzi na mashabiki wa timu yetu inaonyesha kuwa CS Sfaxien wamedhamiria kufanya fujo kwenye mpira wa miguu na kuwa sehemu ya utamaduni wao. Kuhusu CS Sfaxien kuendelea kufanya matendo ya kihuni katika uwanja wa mpira ni kuhatarisha maisha waamuzi na wachezaji. Mashabiki wa klabu yetu inalaani vikali utovu uliofanywa na CS Sfaxien. Imetolewa na Zubeda Hassan Sakuru na ameandika yeye ni kaimu mtendaji mkuu klabu ya Simba Sports, Disemba 16, 2024. Ndiyo barua iliandaliwa na kutolewa.
Ni nani aliandika?
Kaimu. Kajiintroduce kama kaimu kwa sababu
Na ndio maana tunakuambia officially.
So kajiintroduce ndio nafasi yake.
of course yes, sawa.
Officially lazima uandike hivyo officially.
Msikilize Kaduguda basi. Hivyo Official. Wewe huyu kawa bana, huyu kawa mwenyekiti.
Lakini katika kutaja huwezi kuwa kile wataja unamwita bwana Kaimwe.
Huwezi kaimu. Kaimu lazima sio njoo bana na mazungumzo na wewe si.
Wewe ni huyu ni katibu. Sio njoo.
Kaduguda na Makoa, nyinyi tuelewaneni basi.
Ndio.
Mbona kuna vitu vingine nataka mfanye viwe vikubwa?
Pita wewe bana wewe.
Huyu ni kaimu, sawa? Ni kaimu CEO wa klabu ya Simba.
Tumekubali hilo. Tumekubali.
Sasa mtaki kuniambia kwamba eti kwenye utendaji ni CEO na kati klabu inamtambua kama kaimu, ikimletea mtu mwingine.
Sio kwenye utendaji, nimesema katika maisha ya kila siku.
Lazima umuite kwamba umuite CEO.
Unapomuadress yeye unamuita CEO.
Okay, sawa. Mimi kitu ambacho nimekinoti hapo, Simba Sports wamelaani vikali kwa mashabiki
Wamelaani vikali na wamejaribu kuwanukuu kwamba ni vinara wa kufanya vurugu au Sfaxien.
hao Sfaxien. Lakini kuna Watunisia weusi walikuwa wanang'oa viti.
Walikuwa wanang'oa viti ambao Watunisia weusi ni ambao walivaa jezi za Tunisia za Sfaxien au
Mashabiki wa Tunisia weusi, sawa, ambao ni mashabiki wa CS Sfaxien waliovaa jezi nyekundu.
ndio. Ndio. Sfaxien. Wale ni mashabiki wa CS Sfaxien. Sasa mbona walivaa hapa nini kola sijui nini nini baya ubwela
Ubaya ubwela? Wale mashabiki wa Sfaxien kwa mujibu.
kwa mujibu
Kwa mujibu. Lakini mamlaka kupitia kwa waziri mwenye dhamana amemwambia katibu mkuu, si ndio, wizara ya michezo Gerson Msigwa, aiandikie waitolee tamko hili jambo na wainakili TFF walipe.
ndio. Simba walipe. Na kwenye barua yao hapa wamesema wamepokea barua na wataenda kufanya tathmini ya uharibifu wa mali.
Na lazima walipe
Ni kwamba wamekubali kuwajibika.
viti 256, viti vya bluu viko viti 156 mashabiki wa Sfaxien walioving'oa, na viti 100 ni viti vya orange.
Kwa furaha ya ushindi ni vidogo. Kaduguda. Kaduguda
Na
Hii tabia vipi?
Umemsikia Peter hapa. Hii tabia ya mashabiki wa klabu ya Simba maana sasa itakuwa ni mara ya pili, lakini wewe ukitazama tazama unaona Simba wanapaswa kulaumiwa katika hili na hawana namna kulipokea na kulikubali, ama bado wewe uwafikiani kwamba wao ndio wamesababisha vurugu hizo?
unajua vurugu kwenye mpira hasa katika nchi za Kiarabu, hasa unapocheza na Waarabu, lazima utarajie vurugu.
Okay.
Kwa sababu nadhani ukienda mbali zaidi kuna vitu ambavyo vinaonyesha Waarabu asili yao ni vurugu vurugu.
Ni vurugu. Okay.
Kwa sababu kwa mfano mwaka 1974 Simba ilipofika nusu fainali ya ubingwa wa Afrika ilicheza tarehe 13 mwezi Septemba hapa Dar es Salaam na Mehal Al-Kubra.
Ndio.
Mechi ya pili ilikuwa mwezi Oktoba, tarehe 13 Oktoba
Okay.
Mwezi wa 10.
wa 10 mwaka 74. Mechi ya kwanza ya nusu fainali ilichezwa Dar es Salaam, Simba ikashinda goli 1-0.
Ndio.
Tarehe 25 mwezi Oktoba ikachezwa mechi ya marudiano kule Cairo.
Cairo.
Basi ilitokea vurugu, walishinda wale goli 1, lakini ilitokea vurugu, wakatoka kule kwenye terasi wanamfuata Mambo Sasa mpaka uwanjani Waarabu hao.
Ndio.
Sasa sitakuwa amevaa nini?
Nini?
Sio lazima amevaa nini sijui.
Sasa amevaa glove ni kitu cha kawaida kwa goalkeeper.
Goalkeeper.
Sasa ndio unaingia yani
Mambo sasa alikuwa amevaa nini?
kwani Robert Mensah akija hapa alikuwa anavaa glove? Wakati Yanga wanacheza na Asante Kotoko, mmoja wa magolikipa bora barani Afrika alikuwa ni Robert Mensah wa Asante Kotoko. Na Yanga na Kotoko Wameshindwa kufungana, yani mwaka 69 wameenda Accra sare, wamerudi Dar es Salaam sare, wakarusha shilingi, Yanga katolewa kwa shilingi.
Ndio.
Lakini Mensah amevaa gloves, hakukuwa na shida.
Zile gloves za mambo sasa ndio zilikuwa shida mpaka
Na mwaka 70 tena wakaja Kotoko hapa, wakacheza na Yanga.
Ndio.
Wamecheza robo finali mechi tatu. Wakaenda Accra 1-1.
Moja moja.
Wakaja Dar es Salaam 1-1.
Ndio.
Wakasema CAF wakasema safari ya turushi shilingi, mtakwenda Addis Ababa Yanga na Kotoko neutral ground. Wakacheza tarehe 22 mwezi wa 11 1970. Wakatoka tena sare. Wakarusha shilingi, Yanga katoka.
kwa ni tabia za Waarabu kwa vurugu.
Ni tabia za Waarabu.
Na tabia za kung'oa viti.
Tabia za kung'oa viti, wakati mwingine unajihami, utaacha mtu akuue tu kwa sababu uko nyumbani. Waarabu wameshang'oa viti wanawatupia.
Na ukiangalia Waarabu ndo kama walianzisha chokochoko.
Kwa hiyo unalipiza.
Wewe utaacha watu wakuue.
We Kaduguda una
Na unapoingia mtu anapoingia nyumbani kwako anataka kukuua, wewe una bunduki, ukimuua hata jaji anakuambia hiyo ni manslaughter, anakuacha.
Ulikuwa unajitetea, unajihami.
Ulikuwa unajitetea.
Kwa hiyo Simba wako sahihi Kaduguda.
Kwa hiyo
Simba wako sahihi, ulikuwa unajitetea.
kung'oa viti
Kama mwenzako anang'oa na kutupia, si utaumia? Na wewe unajihami unampishaje
We statement, we Peter,
mpishe.
katika yale mazingira ya uwanjani, unampisha kwenda wapi?
Peter, hii statement iliyosema kwamba waendelee kuwa wakomavu hata kama wanafanyiwa vurugu na kadhia, wako nyumbani. Sio kasema waendelee kuwa wakomavu hata kama wanafanyiwa vurugu na
Ndio.
Maana ya ukomavu ni nini Makua umetafsiri?
kadhia.
Yaani wakubali kupigwa viti wafe.
Sio kwamba eti wapigwe watulie, yani kwamba yani tu watulie. Of course inakuja tafsiri ile kwamba watulie tu.
Ngoja nikupe mfano.
Ndio.
Simba walifanyiwa vurugu na mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly Tripoli, si ndio?
Ndio.
Kule wapi Libya, si ndio? Mechi hii ya kufuzu wakina Christopher Mabululu, si ndio?
Ndio.
Wakina Manula wakapigwa, wakina Ahmed Ali hao wakafanywa vurugu, lakini kusikia wameng'oa viti
Wakapigwa.
Wakina
Ukina nani?
mashabiki
mashabiki gani?
Sasa sisi walikuwa wachache.
wa Al Ahly Tripoli, na walikuwa wamejaa uwanja, hawakung'oa.
Sasa siku ya mechi wenyewe ndio walikuwa wababe watemi.
Ngoja kwanza, ngoja nisikilize basi kwanza. Ngoja. Hukusikia mashabiki wa Al Ahly Tripoli wameng'oa viti,
Sasa
Sasa wenyewe si ndio walikuwa
si ndio?
kwa nini wawapige
wanawafanyia vurugu zote.
Sasa kwa nini huku Benjamin Mkapa nyie mfanyiwe vurugu, nyie mkang'oe viti
wawapige Simba?
Wenyewe ndio walianza kwa wale Waarabu wameanza kung'oa viti wanawarushia.
na wewe ukang'oa kiti?
Kwa hiyo wakaona sasa, kwa sababu unajua kuna uzio.
Si unajihami?
Kuna uzio sasa sisi tutakupiga na nini sasa?
Sasa unataka unaacha ufe.
Sisi tutakupiga na nini? Kuna uzio, wale wanang'oa vitu wanawarushia, tufanye nini?
Ngoja nikwambie Makoa. Unajua
Unyonge nyumbani?
Sasa unajua, ngoja, scenario ya Libya sio scenario ya Dar es Salaam, sizilinganishe.
Ndio.
Na kwa nini sasa baada ya mpira Waarabu wale wale wawapige Simba? Halafu Al Hilal ya Omdurman walikwenda Simba kucheza Sudan, Simba ya kina Ramadhan Leni, kina mtu wa Kiwelu, wakafanyiwa fujo.
waling'oa viti.
Wameng'oa. Fujo ni fujo.
Hivi Peter, nyinyi
Kwa nini ukubali kufa?
Unajua mimi point yangu iko sehemu moja.
mimi nakuelewa.
Mimi nieleweni sehemu moja.
Mimi najaribu kuelewa Simba pia.
Mimi sifurahii mashabiki wa Sfaxien.
Na hakuna anayefurahia.
Nisikilize basi. Sifurahii mashabiki wa Sfaxien kufanya vurugu Benjamin Mkapa. Wala sifurahii mashabiki wa Simba kufanya vurugu Benjamin Mkapa.
Kufanyiwa vurugu au kufanyiwa
Mimi concern yangu iko sehemu moja, kwamba kwa nini muharibu miundombinu ambayo kesho kesho kutwa mtaitumia tena katika michezo inayokuja. Kwa sababu gani? Ligi hii ya CAF Confederation Cup haijaisha. Umeelewa? Viti 256, si ndio? Ni viti vingi sana vimeng'olewa. Umeelewa? Ni sawa, mtalipa fine. Ni kweli, si ndio? Kwa sababu mnabidi muwajibike. Lakini je, itakuwa ni utaratibu wenu? Ndio maana tunapaswa kulikemea ile jambo. Ni kweli unaweza ukapaniki ukachukua chochote kile ukampiga nacho mtu. Lakini je, unaharibu nini? Unaweza ukachukua sasa hivi Kaduguda, mtu amekuja nyumbani kwako pale, amekufanyia vurugu, si ndio? Labda amekuja nyumbani kwako kachukua labda receiver, si ndio? Ya TV kabeba. Utachukua TV ukampiga nayo kichwani ili uharibu zaidi.
Sikiliza nani Passion.
Hebu mueleweshe kijana labda atakuelewa.
Wanaotakiwa kulaumiwa kwenye hili ni shirikisho la soka la Afrika.
CAF.
Na ndiyo maana imeshindikana kulitoa Cairo. Kwa nini wewe hujiulizi? Hivi visa vya kung'oa viti vya kuleta fujo iwe ni Waarabu? Horoya alikuja hapa kapigwa 7, walifanya fujo na walikuwa na mashabiki.
Hawajafanya fujo.
Kwa nini iwe ni Waarabu tu?
Yaani kila tukio zito gumu ni Waarabu.
Haya, Simba wamekwenda kule Libya draw, wameanza fujo wao.
Tripoli, Libya.
Why?
Hawakung'oa viti lakini.
Ngoja fujo, kwa nini iwe fujo? Kama ni draw, Simba wamekuja kwenu draw, Wamefanya fujo wao.
Sasa ngoja niulize swali.
Al Hilali Simba wamefanyiwa fujo na Waarabu hao wa Sudani. Wamekwenda Zamalek, Simba imewavua ubingwa.
Wafanyiwa fujo.
Mpira umekwisha ule muda wa kawaida. Askari wa Misri wamewatoa Simba saa 7 ya usiku. Kwamba tukiondoka sasa hivi wale mnawaona washabiki wa Zamalek watatuua sisi askari na ninyi. Wai Waarabu peke yao.
Ndio maana nasemaje?
Mbona hilo uoji?
Ndio maana nasema hivi. Sawa.
Waulize Waarabu kwa nini wanafanya fujo?
Sawa. Kufanya vurugu ni tabia ambayo tumezizoea. Mimi nataka unielewe.
Kwa nini wewe Waarabu nakuuliza hilo?
Ni kweli nieleweni kitu kimoja.
Ndio.
Mimi narudia tena. Sikubaliani na hizi vurugu zinazofanywa, si ndio?
Ndio.
Lakini nimetaka niulize swali moja.
Ndio.
Kwa hiyo sisi mashabiki wetu wa Tanzania, hao mashabiki hasa mashabiki wa Simba, nguvu zao zipo kwenye viti.
Kwani wanafanyaga hivyo kila siku?
Hawakufanya hivyo, wameng'oa viti Waarabu, wamewatupia. Kwa hiyo wakinge vichwa. Wewe vipi bwana?
Yaani we Peter, ngoja kwanza Peter
Ngoja, wanaotoa viti ni
Waarabu.
basi.
mashabiki wa Sfaxien.
Muda
Wakawatupia mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba.
Sasa wewe unachotaka wanapotupa vile viti, kitu unakijua ile cha uwanja Taifa. Mashabiki wa Simba wawe wakomavu, wakinge vichwa.
Ila mimi Kaduguda,
Kinapokuja kitu upeleke kichwa, sio
Upangue.
mimi nimeelewa Peter na Kaduguda, mimi nimeelewa kitu kimoja.
upangue mikono.
Mimi nimeelewa kitu kimoja. Unajua taifa, wewe na bahati nzuri unaenda sasa, labda mara nyingi nyinyi waandishi wa habari mnakuwa mna njia zenu za kupita, lakini watu wanaopanga foleni kuna security kubwa sana, huwezi kuingia na vitu mle, si ndio? Unakuta wakati wanafanyia vurugu
Yaani uwanja wa Benjamin Mkapa iko hivi Makoa. Ukiwa hata na chupa ya maji umenunua nje, hutakiwi kuingia naye.
hapo hapo Sawa, sasa pale anachosema Kaduguda, wale wanang'oa vitu wanawapiga, mkinge vichwa, na hakuna kitu cha kuwapiga nacho zaidi na yeye kujibu mapigo.
Chochote kile hutakiwi kuingia nacho. Kwa nini wapige na kati kuna
Yaani
Watu wa
mamlaka husika zipo?
ni hivi, unang'oa kichwa, unang'oa kiti ili iwe ngao ya kujikinga na kiti.
Ya kujikinga na kiti,
Huwezi kutupiwa kiti ukajikinga kwa kichwa.
ukakinga kichwa.
Kwa hiyo ngoja.
Hata sikia.
Kwa hiyo Makoa. Makoa ni katili. Kwa hiyo mashabiki wa Simba waling'oa viti ili wajikinge na viti vinavyorushwa na Sfaxien.
Na ujue mashabiki wa Simba wana akili sana.
Sana.
Walijua ngao ya kukinga kiti kilichotupwa ni kiti kingine, sio kichwa chako.
Ni kiti chenzie, kiti chenzie. Sasa.